Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Lina nguvu jina lako Bwana. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye. Inua mikono juu, mikono miwili kwa kumheshimu Mungu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Kuna mtu bado hajainua mikono yake juu. Tazama, inua mikono yako juu.
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Hivi ndivyo ulivyomwambia Yeremia, Jehova.
Je, kuna
Kuna neno gani gumu?
lolote
Wewe ni Mungu.
usiloliweza?
Oh, tazama,
Tazama, wewe ni Bwana
Bwana. Imba kwa kumaanisha, ukiwa umeinua mikono yako juu, ishara ya kwamba ni wewe Bwana ndio unatawala kwenye viwanja hivi, ndio unatawala kwenye ardhi hii, ndio upo hapa, ndio uliosimama hapa, ndio unataka kusema na sisi.
wote wenye mwili. Je, usiloliweza?
Oh, tazama,
Tazama,
imba kwa kumaanisha.
wewe ni Bwana
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Mungu wa wote wenye mwili.
Je,
Je, kuna neno gumu lolote
wewe Bwana, wewe Bwana,
usiloliweza?
wewe Bwana, oh, je, kuna
Je, kuna neno, kuna neno
paza sauti yako, imba kwa kumaanisha. Usilo liweza,
Je,
je,
gumu lolote
wewe Bwana,
usiloliweza?
je, kuna
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno
katika jina la Yesu.
usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote
Wewe Bwana,
usiloliweza?
wewe Bwana, unaitwa Jehova, ndilo jina lako. Elishadai ni jina lako, Adonai ni jina lako, Eligibo ni jina lako, Jehova Jire ni jina lako, Jehova Nisi ni jina lako Jehova. Na ndio wewe unatawala kwenye viwanja hivi saa hii, jioni hii umesimama hapa Jehova Mungu mkuu mtakatifu. Na sisi ni watoto wako, tuko hapa Jehova Bwana, tumetulia ili kulisikiliza neno lako Jehova, katika jina la Yesu. Wewe Mungu uliye hai, Mungu mwenye mamlaka yote na nguvu zote, mtakatifu wa watakatifu Jehova, watoto wako tumesimama tena Bwana, ili kukuinua, ili kukutukuza, Ili kukusikia Jehova, ukisema na mioyo yetu, ukisema na nafsi zetu, ukisema na roho zetu. Sema na mama yule, sema na baba yule, sema na kijana yule, sema na binti yule, katika jina la Yesu. Mungu aliye hai amekuja akutane na wewe. Wako waliolia kwa muda mrefu, wako waliodanganywa kwa muda mrefu, wamekuja wakutane na uso wako. Wako walioteseka. Mungu, sema na mioyo yao, ponya mioyo yao, ganga mioyo yao katika jina la Yesu. Utembee tena Jehova, kama ulivyotembea ile siku uliwatembelea pale bustanini wakati wa jua kupunga. Bwana, tuko hapa, tembea, tembea kwa kila mmoja, tembea kwa mama yule, tembea kwa baba yule, tembea kwa kijana yule, tembea mahali hapa Bwana. Ninaliita lile wingu la moto katika jina la Yesu, lishuke mahali hapa katika jina la Yesu. Yaliyozuiliwa yakaachiliwe, yaliyofungwa yakaachiliwe, minyororo ikakatike, wachawi na uchawi wao tunateketezwa, tunateketeza, maana tumepewa mamlaka katika jina la Yesu. Oh Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye pumzi aseme amina ya kueleweka.
Amen.
Sema tena amina ya kueleweka. Sijasikia. Inua mikono yako miwili juu, alafu tumshangilie Jehova. Inua mikono juu namna hii. Inua mikono yako juu. Huyu mwanaume ni mwanaume. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Sauli ambaye sasa anaitwa Paulo. Alikuwa jeuri kuliko majeuri. Lakini alivyokutana na mwanaume alidhani yeye ni mwanaume. Alivyokutana na mwanaume, Biblia inasema jamaa kastaki, kwa sababu alikuwa anatembea, alikuwa akienda kwa ajili ya kuangamiza watu wa Mungu, akijua yeye ni mwanaume na hakuna mwingine anayemuweza. Lakini anapokutana na mwanaume Yesu, yeye ambaye nimemleta jioni ya leo, Biblia inasema akastaki, akawa haendi mbele wala harudi nyuma, akapigwa na upofu. Mama, nisaidie hicho kigelegele, mpigie Yesu kigelegele, ongeza kigelegele, ongeza kigelegele kwa Yesu. Sema ye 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 ye.
Yes. Yeah, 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 yeah. You.
Mgeukie jirani yako,
Yes.
mwambie hata kama hutaki,
Hata kama hutaki,
Yesu amekwisha kushuka, yuko hapa, yuko hapa.
Yesu amekwisha kushuka. Yuko hapa. Yuko hapa.
Hata kama walikuzuia hatua zako zisisogee, oh, ameshuka mwenyewe.
Hata kama walikuzuia hatua zako zisisogee, Leo ameshuka mwenyewe.
Leo ameshuka mwenyewe.
Leo ameshuka mwenyewe.
Mshike mkono, mwambie ameshuka mwenyewe, hawawezi kukuzuia tena. Nisaidie kusema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Tuko hapa kwa ajili ya kumtangaza Yesu. Tumetoka mbali, tumelipa gharama, tuje kwako wewe rafiki yetu, ili tuseme na wewe yale ambayo Kristo ametutuma tukwambie. Na inawezekana umesikia mara nyingi haya ambayo tumekuja kusema, lakini nataka niseme neno hili ya kwamba Yesu Kristo amekuja kwa namna ya tofauti, sio ile uliyoona kwa mitume na manabii wakakudanganya na mafuta na sabuni. Leo ameshuka yeye mwenyewe hapa ili kukutana na watu wa Chibelela, na ametuambia tuwaambie Chibelela mwaka huu ni wokovu kwenu. Sema amina, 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 amina. Haleluya.
Amen.
Tangazo fupi, na tangazo hili linadhaminiwa na Roho Mtakatifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unataka kusikia? Unataka kusikia tangazo hili? Kuna mtu bado hajasikia, hajanijibu, hajasema. Je, unataka kusikia tangazo hili?
Ndio.
Unataka kusikia?
Sema.
Sikiliza nikwambie. Tangazo hili limezaminiwa na Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio.
Na amenituma nikwambie hivi.
Yeah.
Mtu wa Chibelela, we unayefuga majini, we ambaye uko hapo umekaa unakunywa soda au unakunywa pombe, lakini kiunoni mwako kuna ilizi. Wewe ambaye umefuga misukule, wewe ambaye haulali usiku unapaa angani ili kuwaloga watu, amenituma nikwambie hivi, uganga na uchawi umepitwa na wakati. Wajanja tuko kwa Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mgeukie jirani yako, mwambie siku 4 za moto.
Siku 4 za moto.
Mwambie tena siku 4 za moto.
Siku 4 za moto.
Usiogope, mwambie siku 4 za moto.
Siku 4 za moto.
Na moto umekwisha kuwaka.
Moto umekwisha kuwaka.
Hakuna wa kuzuia.
Hakuna wa kuzuia.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4.
Yes.
Sura ya 3.
Amen.
Kitabu cha Timotheo wa pili. Ukiona jirani yako umwelewe, mwambie acha kuzuba. Moto umewaka usije ukakupitia. Haleluya. Haleluya tena.
Amen.
Na wamama, kama mko hapa na Yesu amewaumba vizuri na mna vigelegele, msininyime. Tutahubiri pamoja na nitasoma kitabu hiki cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nasoma kama ilivyoandikwa. Lakini fahamuni neno hili
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Mstari wa 3. Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Mstari wa 4 anasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Mstari wa 5, walio na utauwa kwa nje, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Mstari wa 6, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za kila namna. Katika jina la Yesu, Mungu libariki neno lako kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe Sana.
Amen.
Najua umekuja na daftari na Biblia, lakini hapo kwenye daftari lako andika nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijasema mambo haya, Roho Mtakatifu ananikumbusha, nimesimama hapa, mbele yangu ninaona wakuu wangu wa dini wako hapa, na ninasikia furaha na amani kuwaona.
Na wao kwa Roho Mtakatifu ndio wakasema, wewe kijana, basi simama kwenye hii madhabahu umponde shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu inua mikono yako juu alafu apige makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa sababu upako ulikuwa mwingi na moto ulikuwa umeshuka, jina langu wengine walifahamu. Nafikiri mwaka juzi waliokuwepo hapa jina langu wanalikumbuka. Wangapi wanalikumbuka watu wa Chibelela? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Fredi Msungu, nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko pale Boko, natumika chini ya Askofu Eliasafi Matayo, yuko pale baba yetu. Tunawapenda. Lakini zaidi ya yote Bishop, nimefurahi sana. Nimewaona wadada wawili ambao kwa hakika tulifanya injili na tukafika katika nyumba yao mwaka juzi, na mmoja wao tukamwombea. Hebu inueni mikono yenu juu, naona mmekaa pale wawili. Inua mikono yenu juu. Inua mikono yenu juu.
Yes.
Ikiwezekana msimame. Mimi nimefurahi kuwaona. Hatujapita kwenu leo, lakini tumewaona.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini simeiona hiyo mikono. Mimi tu nimesahau majina yao, lakini kuwaona kwangu mimi nimefurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu endelee kuwafunika. Nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Au nyakati za hatari. Watu wa Chibelela, watu wa mji huu, naomba mnipe masikio kidogo niseme na nyinyi. Na kwa sababu hiyo ninaomba nishuke kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize kidogo. Tumezileta habari za mwanaume anaitwa Yesu Kristo, yeye ambaye habadiliki, yeye ambaye anatuita wote wenye dhambi ambao tumelemewa na mizigo ya dhambi, anatuita jioni ya leo. Namzungumza yeye ambaye hachagui kabila, yeye ambaye haangalii sura wala kabila, yeye ambaye haangalii taifa wala ya kwamba umezaliwa wapi, lakini anamwangalia kila mtu, awe ni mchafu au msafi, yeye anamwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndio anasema hivi, njoni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo, iwe ni mizigo ya ilizi imekushinda, yawe ni majini yamekushinda, anakualika jioni ya leo. Na huyu ndiye amenituma nikwambie habari hizi za nyakati za mwisho kutoka kwenye kitabu kile cha Timotheo sura ile ya 3, ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo siku za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hizi za mwisho Biblia inasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Unajua tafsiri yake? Watu wa Chibelela mnajua tafsiri yake? Yaani mtu yuko tayari alale baa anakunywa, alewe mpaka asubuhi, lakini akisikia kwenda kanisani anaona ni chukizo. Biblia inasema watakuwa ni watu wenye kujipenda wenyewe, lakini inaongeza inasema watakuwa ni watu wenye kupenda fedha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaongeza inasema Ni watu wasiowajali watu wa nyumbani mwao. Lakini inaongeza inasema wanapenda sana anasa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimetumwa nikwambie mtu wa Chibelela, tulizo nazo ni dakika za usoni. Mwanaume wa wanaume Yesu Kristo, yeye ambaye alisulubiwa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, anarudi. Amenituma nikwambie yuko njiani anarudi. Mkimbilie Yesu, achana na dhambi, maana dhambi itakupeleka jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watu watapenda fedha. Tunaona watu wako tayari kwa ajili ya fedha afanye watoto wake misukule ili apate fedha. Watu wako tayari amuue mke wake ili apate fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na wakati nasema maneno haya, ukiona umekaa na jirani yako umuelewi, msitue situe, mwambie mbona ueleweki, kuna nini huko? Bwana Yesu asifiwe. Dunia imebadilika. Biblia inasema maarifa yataongezeka. Watu maarifa yameongezeka. Na kama uko hapa hujui, huko mbeleni kama Yesu atakuwa hajatuchukua bado, mambo yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu kule wazungu wametengeneza roboti. Roboti mwanamke, roboti wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Roboti ambaye anaweza akaolewa na mwanaume. Biblia inasema maarifa yataongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni maarifa gani? Ni maarifa ya mtu kuacha kufanya kazi na kwenda kuchukua uchawi, amloge mtu mwingine ili apate mali, na si kutumia akili na nguvu ambazo amekupa Yesu. Amenituma Yesu nikwambie, huo uchawi unaojivunia leo tumetumwa kuteketeza, kung'oa, kuchoma na kuteketeza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maarifa yataongezeka. Watu wataluka na nyungo juu. Au hujaona bado? Wangapi wao wanaruka usiku?
Nyosha mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Si itakuwa ni vizuri ukijitokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mkono juu. Biblia inasema maarifa yataongezeka. Si unaona kuna maarifa mengine kule kwetu ilikuwa wakati kipindi cha nyuma, wakati tunakuwa tulikuwa tukitoka nje kweusi, unatoka nje alafu unaona mwanga mkubwa unatokea tu ghafla. Unaweza ukatokea tu kuanzia hapo alafu kaanguka tena upande wa pili hivi. Alafu tukiona ule mwanga, kwa sababu tutoka nje, tunakimbia haraka ndani kwa sababu tunaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi huku hayatokei hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema maasi yataongezeka. Watu wanadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yuko tayari aende kwa mganga na apewe masharti, anakwambia wewe kijana, ili ufanikiwe nenda kalale na mama yako ili upate fedha. Nimetumwa nikwambie ya kwamba Yesu anakataa, anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Waganga sio dili, dili ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku hizi na waganga nao wameendelea. Biblia inasema maarifa yataongezeka. Unajua yanaongezekaje? Wameona kuloga kama zamani, kuchukua vibuyu na kuwapa watu ni kama vile imepitwa na wakati. Saizi wanauza maji. Bwana Yesu asifiwe. Waganga saizi wanauza maji na mafuta. Haleluya. Nisikilize.
Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi wameelimika, shetani amewapa akili za kipepo. Hawalogi kama zamani, lakini wanaloga. Wamewapa watu mafuta, wamewapa watu maji, wakawapa watu sabuni. Nimekuletea Yesu Kristo, yeye ambaye hasaidiwi na chochote, yeye ambaye akiponya ameponya, yeye ambaye akisimama amesimama. Haleluya! Biblia inasema maasi yataongezeka. Watu wa Chibelela turudi kwa Yesu. Pombe inapita, uchawi unapita, hilizi hizo zina expire. Na kama uamini hivi, fikiria zikichomwa zinaungua. Halafu mjanganga na kudanganya na kwambia, sikiliza, ukivaa kiunoni hii hawakulogi. Ukivaa kiunoni hii, ukikutana na binti ukimsalimia lazima akupe mkono. Wanakudanganya tu na kijana ameamini, yuko tu amekazana anatembea, mwingine amemaliza mpaka chuo kikuu na degree 3, mwingine amemaliza si wapi kwa na PhD, lakini bado anaenda kwa mganga, anatembea na mizigo kiunoni. Kimbia kwa Yesu haraka. Oh, haleluya, haleluya. Kama unanielewa shangilia Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, wajanja tunatembea na jina la Yesu. Tumempokea Yesu akaingia ndani yetu, na sisi tunakaa ndani yake, na ametutuma leo. Anasema watu wa Chibelela, mpokee leo. Inua mikono yako juu, sema e Yesu, e Yesu, karibu kwangu mimi na nyumba yangu. E Yesu, jioni ya leo usinipite.
Usinipite.
Ongeza makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Sikiliza nikwambie, maarifa yameongezeka, yale yaliyosemwa yametimia. Kilichobakia tunamsubiri Yesu ashuke aje alichukue kanisa. Na mimi natamani mtu mmoja wa Chibelela awe ni mmoja wao wa wale watakao nyakuliwa kwenda mbinguni kumlaki hewani. Piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, acha kudanganywa, acha kudanganywa. Majini hayana kazi hayo, na kama uamini leta hapa. Hizo tunguli hazina kazi. Walikuwepo wachawi kuliko wewe, waliloga kuliko wewe. Leo na majina yamesahaulika, hatuwajui tena. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwepo wenye akili kuliko wewe, leo hawapo tena. Binti walikuwepo wazuri wenye shepu kuliko wewe, walikuwa na sura nzuri kuliko wewe, leo hawapo tena. Lakini huyu mwanaume bado anaitwa mwanaume. Huyo ndo anakukaribisha kwake. Anasema dunia hii inapita pamoja na mambo yake yote yanapita. Oh, mkaribie yeye ili dunia inavyopita isipite na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maarifa yataongezeka siku za mwisho, siku za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaona ni kawaida baba anaweza akaacha ndoa yake akahamia tu kwa kabinti kamoja huko barabarani. Hakumbuki kwamba kuna watoto, hakumbuki kwamba nimeacha ndoa, hakumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani amewadanganya, amesema nao kwenye mioyo yao, ameteka mioyo yao, amekamata fikira, hauwezi tena kugeuka. Hako kabinti kamekuloga, kamekukamata na huwezi kuachia. Sikiliza, dawa iko kwa Yesu, dawa iko kwa Yesu. Hauwezi kutoka kwenye uganga na uchawi walimokuloga kama hauna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Biblia inasema na wengine watajifanya wataua, lakini ndani yao wanalikana jina la Yesu. Ndio waganga wanakudanganya, wanakwambia usiombe. Habari za kwenda mbinguni usijali, wewe chukua maji haya, na wanakuuzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe umechukua, umedanganywa. Sikiliza, acha kudanganywa, njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umedanganywa vya kutosha, njoo kwa Yesu. Hizo ilizi ulizofuga muda mrefu hazina kazi, na sisi tumeingia kwenye kijiji hiki, lazima tuhakikishe hizo ilizi zina expire. Kama hutaki kuleta tuzichome, hazitafanya kazi, maana Yesu ametutuma na moto tumeanza kutuma toka wiki iliyopita, tayari uko kwenye nyumba zenu. Wale wenye majini wanajua nini kinafanyika katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo, na bado moto unaendelea. Lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tumetuma tutangaze ya kwamba wachawi na waganga wote ni sisimizi.
Kwisha.
Wanakataa sasa, hawataki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuuliza anasema nani, mwambie yuko kamanda, kijana wa Yesu, yeye ambaye ameitwa kulitangaza jina la Bwana, yeye ambaye ameitwa kubomoa na kuangamiza falume na majeshi ya kuzimu. Anawaambia wachawi na waganga wote ni sisimizi, na kama uamini leta wa uchawi uone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Na ninatangaza jioni ya leo ya kwamba dini ni kumkimbilia Yesu.
Unataka usilogwe usiku, kulala na maji haikusaidii. Unaweza kulala na madumu matano, unamwagia kitanda mpaka godoro limeloa,
na kulogwa unalogwa. Unaweza ukajipaka sabuni mpaka ikaisha ukachubuka, lakini kuloga unalogwa. Oh, ukiwa na mwanaume wa wanaume Yesu akikaa ndani yako, hakuna mchawi wa kuingia, hakuna waganga wa kuingia, hakuna ilizi zinapita, hakuna chuma ulete inapita. Oh, sema haleluya, haleluya.
Amen.
Hivi ninavyosema kuna watu wengine wamelogwa tu asubuhi ile wanaamka, anaota na kabwa.
Kwani uongo jamani? Wewe umeota jana unakimbizwa wewe na jitu baya,
sura ukiangalia unaogopa.
Si uko hapa?
Haleluya. Wewe uliota wewe unaluka kwenye shimo kubwa ambalo halina mwisho. Uko hapa unafikiri dawa ni kwenda kwa waganga wa kienyeji. Na siku hizi hamsemi waganga wala wachawi, mmeelimika. Yaani ndio hayo maarifa Biblia inasema mnaita wataalamu. Sikiliza, hakuna mtaalamu dunia hii kama Yesu. Mtaalamu ni mmoja tu, ni mwanaume.
Tumepewa sauti kubwa hata zikikatika hizi. Tunaanza kupita humo kwenye mistari tunaona.
Hiyo sawa nayo.
Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako moto huwa hauzimiki. Siku nne za moto.
Siku nne fire fire.
Bwana Yesu asifiwe. Wanajifanya wameelimika. Wanaona kuita waganga wa kienyeji ni kama ushamba. Anasema ninaenda kwa mtaalamu. Mama moja nikamkuta mnadani. Anasema wewe jamaa, mbona unauza sana? Kwani wewe unaenda wapi? Nipeleke na mimi unakoenda. Ni mganga gani huwa unaenda? Halo, unapenda niseme haleluya? Mama nauliza mganga gani? Sikiliza, waganga huwa wanakufa Kuna siku utamwendea mganga, watakuonesha kaburi, watakwambia mganga tulimzika wiki iliyopita. Utaenda kwa mtaalamu, watakwambia mtaalamu amelazwa Muhimbili, maana waganga wao wanaumwa na wao wanaenda kulazwa. Ninamtangaza mwanaume yeye ambaye haendi Muhimbili, haendi Benjamin Mkapa, yeye ambaye haendi kulazwa, mwanaume wa wanaume. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Huyu halazwi, halazwi, halazwi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtaalamu kuliko Yesu. Hayupo, hayupo. Wengine wanaiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkimbilie Yesu kwenye hizi nyakati. Hizi ni nyakati za mwisho, na wachawi wamepewa kazi ya kuua watu kwa haraka mno, ya kuloga watu kwa haraka, wawaondoe watu duniani. Na ndio maana unaona vifo havikatiki, ajali hazikatiki, kila wakati kafara, kila wakati damu zinamwagika. Usalama wa maisha yako uko kwa Yesu. Ni heri umkimbilie Yesu, usipitiwe na
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Sikiliza nikwambie, shetani halali wala hasinzi. Kama huwa unalala huwa halali. Halali. Halali wala hasinzi. Na Biblia inasema shetani amekuja kuchinja na kuua. Ndiyo kazi yake. Shetani hana huruma na maisha yako. Na nyakati hizi ameongeza kuminya ili uminyike, ufe. Haleluya. Ameongeza magonjwa, ameongeza vifo ili watu wafe kabla hawajampokea Yesu, ili aende nao jehanamu ya moto. Na kuna watu wako hapa, kama utampokea Yesu huwezi kuamka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unaona watu wanaumwa magonjwa ambayo ukipima hayana majibu, wakienda hospitalini hayana majibu, hela zinakwenda na muda unakwenda, lakini mtu haponi. Sio kana kwamba ugonjwa haupo, yuko shetani amekamata, ameminya, ameshikilia mahali, hata achia mpaka ufe. Anataka ufe ili apate wateja wengi. Nimekuja nikutangazia ya kwamba kwa Yesu bado kuna nafasi, kwa Yesu bado kuna nafasi, kwa Yesu bado kuna nafasi. Njoo kwa Yesu, mtu wa Chibelela. Oh, simama, kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu kabla hawajakuminya.
Hana huruma shetani. Hana huruma.
Hana huruma. We unalewa kuanzia asubuhi mpaka jioni, unadhani ni mchezo, na unacheka tu, unaona raha. Sio raha. Shetani yupo kazini. Bwana Yesu asifiwe. Babu mmoja akaambiwa kwa habari ya kwenda mbinguni, akauliza,
Jamani, hivi kapombe aka mbinguni nitakakuta kweli?
Haleluya. Akauliza, akakapombe nitakakuta mbinguni? Biblia inasema wachawi, walevi, waoga hawataurithi uzima wa milele. Waongo wote hawataurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maasi yataongezeka. Kama hujafa mpaka leo, mshukuru Mungu. Kimbia mbio kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, usijisalimishe kwa Yesu.
Maana hakuna ijuaye kesho. Unaweza ukasikia hili neno jioni ya leo na usimalize masaa mawili na hujampokea Yesu, inakuwa ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hiyo miaka uliopewa kuishi duniani ni kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya anasa, sio kwa ajili ya kuloga, sio kwa ajili ya kuua watu, sio kwa ajili ya kuloga watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa, nyumba za watu hawalali, hawaishi kwa amani, ndoa zimeharibika kwa sababu tu kuna kamama kamoja, kuna kababu kamoja kamekaa mahali, kazi yake ni kuminya, ni kupuliza, ni kuharibu familia za watu, ni kufanya watoto hawalali, ni kufanya hizo nyumba hazina amani. Vitoto kila siku havilali, vinalala vimechemka kama vimechemshwa kwenye petroli. Ni kwa sababu kuna vichawi viko huko vinaloga. Nimetumwa nitangaze ya kwamba hakuna uchawi, hakuna uganga. Huo uganga kwa jina la Yesu Kristo tunatuma moto, na ule moto uliowasha unapita kwenye hizo nyumba kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo wanaologa tunawaloga. Hivi ndivyo tumeanza kuloga kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao huwa mnaluka na nyungo usiku, tunaluka na nyinyi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani unavyotembea mama vizuri barabarani, shetani anakumezea mate tu. Amekupa tu siku za kuishi. Baba unatembea unacheka, unafikiri na shetani anakuchekea. Yeye akonea wivu, anatafuta ni namna gani ya kuangamiza kutoe duniani kabla hujamwamini Yesu. Mwamini Yesu jioni ya leo ili uwe salama. Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Shetani yuko kazini na Mungu yuko kazini. Mungu anawatwaa walio wake, lakini shetani naye anawatwaa walio wake. Kimbilia kwa Yesu, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Yesu. Nasikia kuitwa na sauti yako katika jina la Yesu. Nikasafiwe kwa damu ya
Kwa damu ya kuangikwa kwako
kuangikwa kwa oh, nimesogea. Simama juu. Simama mahala ulipo.
nimesogea
Hizi ni nyakati za mwisho na shetani hana huruma na wewe.
mtini pako
Simama juu, simama juu katika jina la Yesu.
ni safi kwa damu ya
Damu ya
kuangikwa kwako
kuangikwa, oh, nimesogea. Simama juu mama, simama juu, uimbe pamoja na mimi wimbo huu katika jina la Yesu Kristo Nazareth.
nimesogea
Inawezekana uko hapa lakini haujafanya patano na Yesu Kristo.
mtini pako
Maisha yako hujafanya patano na Yesu. Simama juu, inua mikono yako juu.
ni safi kwa damu ya kwa
Simama juu, hata kama uko kule mbali na unasikia sauti hii, kwa kumheshimu Mungu, simama juu.
mimi nimesogea,
Oh, nimesogea. Simama juu, simama juu.
nimesogea
Alafu piga hatua tatu kutoka pale ulipo. Sogea mbele.
mtini pako
Simama juu, alafu piga hatua tatu, sogea mbele. Ninatamani hata wale ambao wako kule nyuma, kwa kumheshimu Kristo, wanaweza kusogea mbele
ni safi kwa damu ya kuangikwa mimi
kwa kuthamini huu upendo ambao Kristo ameuleta kwenu jioni ya leo.
Unaweza kusogea mbele.
Nimesogea,
Unaweza kuimba pamoja huku umeinua mikono yako juu.
mtini,
Kwako.
Unisafi,
Sogea, sogea.
Unisafi kwa damu ya kwako
Sogea. Unaweza kusogea tena.
Yawe, nimesogea,
Unaweza kusogea tena.
mtini, mtini kwako, unisafi, unisafi kwa damu ya kwako.
Katika jina la Yesu. Nisikilize. Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu. Na
Muujiza wa kwanza kwa mwanadamu ni kumpokea Yesu Kristo na kumkaribisha ndani ya maisha yako. Huo ndio muujiza wa kwanza. Huo ndio muujiza wa kwanza. Hiyo mingine inapita. Maana kama ni uponyaji ni haki yako. Lakini cha kwanza ni kumpata Yesu kwenye maisha yako. Maana yeye ndo analeta uzima na uponyaji wa maisha yako. Ni kumpata Yesu. Ni kumpata Yesu. Na inawezekana uko hapa. Nimekwambia kwa habari ya siku za mwisho ya kwamba maarifa yameongezeka mno. Yameongezeka. Na shetani hana huruma kabisa. Na inawezekana amepanga kesho yako iwe mbaya kuliko unavyofikiria, ili umkose Mungu, ili uikose mbingu kabla hujakutana na Yesu. Na Yesu anasema na wewe jioni ya leo ya kwamba ni heri ukimbilie kwake ili uwe salama.
Kama uko hapa na unajua hujampokea Yesu na unatamani umpokee Yesu jioni ya leo, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kama uko hapa na hujampokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Usimwangalie jirani, maana huyo jirani hana mbingu ya kukupeleka. Inawezekana ni rafiki yako, mnakula wote, mnakunywa wote, lakini nataka nikwambie hana mbingu ya kukupeleka. Hana mbingu. Biblia inasema kila mmoja atasimama kwenye kiti cha hukumu kwa ajili ya kutoa hukumu juu ya yale ambayo ameyafanya. Binti, usalama wa maisha yako uko kwa Yesu. Kijana, usalama wa maisha yako uko kwa Yesu. Majibu ya yale unayoyahitaji yako kwa Yesu. Yako kwa Yesu. Yako kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Na wakati unamkaribisha katibu wa jimbo ili aje aombe pamoja na wewe. Katika jina la Yesu, akupatanishe na Mungu. Umpokee Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyo akulinde, akutunze, akufunike. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Halafu utamsikiliza katibu wa jimbo yale anayoongea mtumishi wa Mungu. Halafu utayatekeleza. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Ni uamuzi wa busara kabisa kuinua mkono wako juu ili kuweza kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fuata maneno haya ambayo nitakuwa nikiyatamka ili uweze kupokelewa. Tamka: Bwana, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba wewe Yesu ni Bwana.
Kwamba wewe Yesu ni Bwana.
Ninaomba ufute jina langu
Ninaomba ufute jina langu
katika kitabu cha hukumu.
katika kitabu cha hukumu.
Niandike jina langu
Andika jina langu
katika kitabu cha uzima.
Katika kitabu cha uzima.
Ninajua nimekutenda dhambi.
Ninajua nimekutenda dhambi.
Na nilikuwa chini ya kongwa la dhambi.
Nilikuwa katika kongwa,
lakini baada ya kukujua,
lakini baada ya kukujua
na kukukiri wewe, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
na kukukiri wewe
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
sasa jina langu
linaenda
kuandikwa katika kitabu cha uzima, baada ya kufutwa katika kitabu cha hukumu, kwa jina la Yesu, Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Amen.
linaenda kuandikwa katika baada ya kufutwa katika kitabu cha hukumu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Nikuombee sasa. Baba, wewe uliye mkuu, wewe ni mfalme wa wafalme, haujawahi kubadilika, ahadi zako ni za milele. Biblia inasema kwamba iko furaha ya ajabu kule mbinguni kwa mtu mmoja atubuye. Angalia watu ambao wamesogea mbele zako wakitangaza kwamba wamekukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa hiari yao wenyewe baada ya kusikiliza neno lako. Nami Bwana ninawaombea, hebu ukawalinde, linda maisha yao kiroho. Bwana, shetani asiwanyang'anye tena, shetani asiwachukue. Simamisha imani yao, simamisha imani yao, wape moyo mkuu waweze kusimama na wewe, wakajua kwamba hakuna wokovu kwa mtu mwingine isipokuwa kwako, wakaishi katika mapenzi yako e Bwana. Ninajua na ninatambua maamuzi haya huwa ni magumu. Wakati mwingine hata watu walio karibu nao huwa wanapata shida, huleta vikwazo, huwafanyia figisu nyingi watu hawa. Simamisha imani yao e Bwana, isimamishe imani yao e Bwana, wasaidie Kristo, wasimamie, watetee kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana, ukawasaidie katika safari yao ya maisha, katika safari yao ya imani, ukawasimamie Bwana, usiwaache wala usiwapungukie. Na kutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu, utatenda jambo jipya, na wewe uliye msaada wao utawashika mkono wa kuume na wataweza kukuacha tena. Siku zote za maisha yao wataendelea kukuangalia wewe na kukutumikia wewe, nawe utawafundisha, utawasaidia, hautawaacha katika majira yoyote yale, bali Bwana utakaa nao na utawasaidia. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amina.
Amen.
Oh, haleluya.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.